Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kukamatwa kwa watuhumiwa wanaotumia jina la Mheshimiwa Jakaya Kikwete kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu kupitia ukurasa wa Facebook. Ni kwamba Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawashikilia wanawake watatu kwa tuhuma za kutumia jina la Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete na familia yake kwa lengo la kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu. Ni kwamba mnamo tarehe 23 Februari 2010 watu wajipatie mkopo wa fedha kwa kujitangaza kwa kupitia ukurasa wa Facebook uitwayo Jakaya Kikwete Focus Vikoba. Lakini mfuko mwingine ni Salma Kikwete Focus Vikoba na nyingine wanatumia Ridwan Kikwete Focus Vikoba. Watuhumiwa hao ni Mase Uledi mwenye umri wa miaka 41, mkazi wa Kitunda. Wa pili ni Hadija Hamisi mwenye umri wa miaka 42, mkazi wa Tabata, na Mwenge Uledi mwenye umri wa miaka 33, mkazi wa mkoa wa Bukoba. Wote walikamatwa wakiwa na simu za mkononi 12 zikiwa na laini za mitandao mbalimbali na huku wakiwa na laini zingine 10 zisizokuwa ndani ya simu. Laini hizo ni za mitandao mbalimbali ambazo huzitumia ili kufanikisha uhalifu huo niliosema. Watuhumiwa hawa walifungua ukurasa huo wa Facebook na wamekuwa wakitumia laini hizo za simu kuwapigia na kuwatumia message wananchi ili kuwashawishi kwa kujiunga kwenye taasisi hizo na kisha kuzitumia laini hizo kupokea miamala ya fedha kutoka kwa wakopaji wanaoweza kushawishika. Laini hizo wamekuwa wakizitumia kwa kuzibadilisha badilisha na kisha kuzitoa na zingine kuzitupa, huku zingine wakiendelea kuzihifadhi kwa kuendelea na uhalifu huo. Aidha, watuhumiwa hawa wamekuwa wakiweka picha kwenye kurasa hizo za Facebook wakiwaonyesha watu waliobeba fedha kana kwamba hao wamenufaika kwa kupitia udanganyifu huo. Na hiyo ilikuwa inapelekea kwanza majina makubwa yaliyotumika, alafu kuonyesha vitita hivyo vya fedha. Walikuwa wanaendelea kuwarubuni watu waamini kwamba kwa kupitia mikopo hiyo au vikoba hivyo basi wataendelea kujinufaisha na kupata mapato makubwa. Niendelee kutoa onyo. Kwanza, hakuna pesa ambayo unaweza ukaipata kilaini kiasi hicho. Lakini niendelee kutoa onyo watu wote wanaoendelea kutumia majina ya viongozi walioko madarakani, lakini viongozi waliostaafu, kwa lengo binafsi la kujinufaisha, lakini wakati huo huo malengo yao ni kuchafua taswira na heshima ya viongozi wetu ambao walistaafu kwa heshima. Jeshi la Polisi halitamnyamazia mtu yoyote. Tutaendelea kuchukua hatua kali dhidi yao, na niseme tu kwamba mfano utakuwa ni wa hawa tulionao. Hatua kali zinakwenda kuchukuliwa, tunakamilisha upelelezi ili waweze kufikishwa mahakamani kujibu mashtaka yanayowakabili. Na Watanzania wengine wajiepushe kuyafanya hayo, kwa kuwa utayafanya sana sana utafanikiwa kwenye miamala miwili mitatu, lakini hutaenda mbali kabla ya kutiwa mbaroni, na mwisho ni kupata aibu hii ambayo imewapata wahusika. Lakini niwaombe wengine waepuke, walinde majina ya viongozi wetu, wasiwaingize katika mgogoro wa kuanza kujadiliwa wakati kimsingi wao hawahusiki na lolote. Na kwa ujumla, familia ya Mheshimiwa Rais mstaafu Wamekanusha kuwatambua au kuhusika na jambo hilo. Kwa hiyo hawa ni wahuni wa mtaani ambao wanajaribu kutumia majina ya wakubwa. Ikumbuke kuna wakati nimekuja kusema nanyi hapa, kuna wezi pia walifanya hivyo, wakamtumia Mwadhama Kardinali Polycarp Pengo, alitumiwa na yeye katika vikoba hivyo vya kuaminisha watu, alafu watu wakaendelea kupigwa, kuibiwa pesa nyingi. Kwa hiyo niseme tu kwamba usimwamini yoyote kupitia mitandao. Mitandao sasa inatumika vibaya. Wahuni wanatumia mitandao, wezi wanatumia mitandao, wachochezi wanatumia mitandao. Tujiepushe na mitandao hiyo ambayo kimsingi haitujengi, badala yake inaendelea kuibomoa jamii tulionayo. Hayo ndio nilikusudia kuyasema kwenu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.